Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022-2023 NBC Premier League iliendelea Novemba 13 kwa michezo miwili kupigwa, ambapo Kagera Sugar walimenyana na Yanga Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Yanga likifungwa na mchezaji Clement Mzize dakika ya 18. Mchezo wa pili ni kati ya Mbeya City na Coastal Union, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa draw ya magoli 2. Na kwa matokeo hayo basi yanatufanya tuangazie msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2022 NBC Premier League, ambapo Young Africans Sports Club wanaongoza msimamo wa ligi kwa idadi ya magoli wakiwa na pointi 23 huku wakiwa wamecheza michezo 9. Azam FC nafasi ya pili wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 11. Simba Sports Club wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 10. Singida Big Stars nafasi ya 4 wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 10. Mbeya City nafasi ya tano wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 10. Namungo FC nafasi ya sita wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 10. Mtibwa Sugar nafasi ya saba wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 11. KMC FC wako nafasi ya 8 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 11. Tanzania Prisons nafasi ya 9 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 11. Geita Gold nafasi ya 10 wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 11. Coastal Union nafasi ya 11 wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 9. Ruvu Shooting wao wako nafasi ya 12 wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 11. Kagera Sugar nafasi ya 13 wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 11. Polisi Tanzania wao wako nafasi ya 14 wakiwa na pointi 6 huku wakiwa wamecheza michezo 11. Dodoma Jiji FC nafasi ya 15 wakiwa na pointi 6 huku wakiwa wamecheza michezo 10. EF Sports Club wao wanashikilia mkia wakiwa nafasi ya 16 wakiwa na pointi 5 pekee wakiwa wamecheza michezo 10. Na huo basi ndo msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League kwa mpaka Novemba 13, 2022.